Maneno ya mama kwa kijana wake wa kiume siku moja kabla ya kufunga ndoa. Wewe sasa ni mwanaume. Kuanzia kesho utakuwa na mwanamke mwingine wa maisha yako, mpishi mwingine na mtu mwingine wa kushare naye siri zako. Sitakuwa mimi tena. Mpende mwanamke wako pengine kuliko hata mimi. Kabla hujaenda jumla kuanza maisha mengine mwanangu, acha nikupe maneno machache yatakayokuongoza. Kuna siku nilikuwa sina maelewano mazuri na baba yako. Nilikuwa nikipiga kelele na kufoka. Hasira zilikuwa juu, naye hasira zake zilikuwa juu vile vile. Nikamtusi nikamwambia yeye ni mpumbavu. Alinishangaa. Akaniuliza, nathubutuje kumwita yeye mpumbavu? Hapo hapo nikamwongezea matusi mengine nikimuita mjinga na hana busara. Nilimuita majina yote mabaya. Sasa angalia. Unajua ni nini alifanya? Baba yako hakunyanyua mkono wake kunipiga. Aliondoka kimya kimya. Akabamiza mlango na kutokomea. Mwanangu, kama baba yako ile siku angenipiga na angeniumiza, kunivunja mkono au mguu, ungekaa na mimi hapa? Je, ungemheshimu kama baba yako? Je, ungekuwa unajivunia kuwa na baba kama yeye? Au ungenilaumu mimi kwa kumuita yale majina ya kuudhi? Kama usimpige mkeo, haijalishi amekuudhi kwa kiasi gani. Wewe kaa kimya na ondoka, na mambo yatasonga. Kila atakapojaribu kukuletea maudhi, kumbuka haya nilokueleza. Kabla sijasahau, baada ya baba yako kuondoka, nilijisikia vibaya mno. Alirudi akiwa bado na hasira. Na asubuhi siku iliyofuata, nilifanya kila ninaloweza kumwomba msamaha. Alinisamehe kwa moyo mweupe, na siku hiyo nilimpikia chakula kizuri akipendacho. Baada ya siku hiyo, sikumuita tena majina ya kuudhi wala kumkasirisha. Heshima yangu kwake ilizidi maradufu. Kuna kitu kikubwa cha muhimu ambacho unahitajika kukifanya kila siku. Mwanangu, nisikilize. Mtetee mke wako. Pale atakapokuwa under pressure, simama naye kidete. Kama marafiki zako watamchukia, ni jukumu lako kumfanya ajione kama ni malkia wa nguvu. Baba zako wakubwa na wadogo hawakuwahi kunipenda, lakini baba yako siku zote alisimama upande wangu mpaka pale walipokuja kubadilika na kuniomba msamaha. Kuna siku baba yako alikuwa ni mwenyeji. Tulikuwa na wageni watatu, wawili wakiwa wafanyakazi wenzake na mwingine akiwa rafiki yake. Wote waliomba kujihifadhi hapa nyumbani kwetu. Siku hiyo nilikuwa jikoni nikiwapikia chakula na baba yako alienda kununua vinywaji kwa ajili ya wageni. Baada ya kumaliza na kuandaa chakula mezani, kila mmoja alianza kula. Ndipo nikakumbuka kuwa nilisahau kuweka chumvi katika chakula. Niliaibika mno mbele ya wageni. Baba yako baada ya kula tu kijiko cha kwanza alinitazama. Alafu hapo hapo akawatazama wageni. Akawaambia wageni kwamba alinipa maelezo mwezi uliopita kwamba nisiwe naweka chumvi katika chakula kwa vile ana matatizo ya kiafya. Alizungumza kwa utani mwingi na bashasha ili kuizima ile aibu. Wageni walielewa na akaniomba niende nikachukue chumvi ili kila mmoja ajiwekee kivyake. Yeye alikula vile vile bila chumvi mpaka akamaliza. Baada ya wageni kuondoka, alinihimiza tu kwa upole kuwa niwe makini siku nyingine. Mke wako ni kama mtoto. Muda mwingine anaweza kushindwa cha kuongea au cha kufanya. Simama na ongea kwa ajili yake. Tengeneza mazoea ya kwenda maeneo mbalimbali na mkeo. Hiyo inampa ujasiri na kujiamini. Mbali na kazini, tembelea maeneo mengine na yeye. Kama kuna mtu atakualika nyumbani kwake au katika shughuli yoyote ile na akakwambia usiende na mkeo, kuwa makini na utumie busara. Najua unanipenda mimi mama yako. Najua huwa unanieleza matatizo na changamoto zako. Lakini kwa sasa mambo ni tofauti. Mkeo awe wa kwanza kujua hayo kabla ya kunieleza mimi. Mwache yeye aone kabla yangu. Kama una matatizo naye usikimbilie kwangu. Acha siku ipite na uongee naye mwenyewe. Na kisha uombe Mungu kwa ajili ya hilo jambo. Usishirikishe marafiki zako katika matatizo ya mkeo. Kwao itakuwa burudani na watakucheka kinafiki kwa kushindwa kusimamia ustawi wa ndoa yako. La mwisho mwanangu, usisahau kuja kunitembelea wewe na mkeo kila mwezi. Najua utakuwa na nyumba yenye furaha.
Ila siku zote wewe bado ni mommy's son. Mungu atabariki nyumba yako na uzao wako. Usisahau kumwomba Mungu na kutafuta msaada kwake. Nimekulea katika maadili mema, nimekusomesha, una elimu kubwa. Basi ukawe mfano kwa kila kijana ulimwenguni. Ukawatie moyo na kuwapa matumaini juu ya ndoa. Msingi wa taifa lolote lenye maadili huanzia katika ngazi ya familia. Ni hii ambayo wewe unaenda kuijenga. Nitakupenda siku zote mwanangu. Nenda na ninakutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu atakubariki wewe, mkeo mtarajiwa na uzao wako. Nakupenda mwanangu. Huu sehemu ya nyama zangu. Enenda kwa amani. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama akimwambia mwanae siku moja kabla ya kufunga ndoa. Na imani utakuwa umejifunza kitu. Kwa jina naitwa Man Leonard. Kama una swali, ushauri, maoni, mapendekezo, namba yangu ni 0713 53 54 75. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kupata mambo moto moto juu ya mapenzi, mahusiano, afya, michezo na kadhalika. Asante sana.